Jesus, you are the miracle working God. You are the God, you are the God who was, who is. Jesus, Jesus, Jesus. And in you I trust my life. Jesus, Jesus, you are the miracle. You are the God, you are the God who was, who is. El Shaddai, Jesus, Jesus. And in you I trust my life. King of Kings, you are the one more time. You are the God who was, Jesus, Jesus, Jesus. And in you I trust. Jesus, you are the miracle. Kila mmoja mwinulie Bwana Yesu sadaka ya shangwe na vigelegele. Ampigie Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Nasema mshangilie Yesu. Hebu mwambie jirani yako ajiandae tunapoenda kumsifu Bwana. Anena na jirani yako usiku huu wa leo. Mwambie ajiandae unapoenda kumsifu Bwana usiku huu wa leo. Amwambie akupatie nafasi ili uweze kumsifu Mungu. Si ujiandae, sioni watu wakijiandaa kumsifu Mungu. Hatuwezi msifu Mungu tukiwa tumerusha mikono kwa mifungo. Kama uko tayari, sinisikie shangwe na vigelegele kwake Bwana. Shangilia Bwana, Bwana, shangilia Bwana, ametenda maajabu. Shangilia.
Ila ni wewe Jehova. Amen. Hallelujah. Kuna furaha. Hallelujah. Hebu zunguka kwa mtu mwambie hivi ndivyo Mungu hufanya wale wampendao. Hallelujah. Na usimuulize aje. Hallelujah. Atajulia mbele. Ha? Mwambie utajulia mbele. Utajulia mbele. Hallelujah. Hey, hivi ndivyo Mungu hufanya wale wampendao. Hey, anawabariki, anawainua, anawakomboa. Hallelujah. Unajua kuna watu wanaulizana sasa pastor anatakaje kukombolewa? Kukombolewa. Kwani haoni nimekombolewa? Hallelujah. Ha? Kukombolewa ni hatua kwa hatua. Hallelujah. Mtu huzeeka kama hajawahi maliza kukombolewa.
Yes.
Kuna mtu anaweza zeeka kama hajawahi maliza kukombolewa. Ndio maana tunagaidiwa kila siku.
Kukombolewa. Yes.
Na hii sio wewe. Na hapa sio wewe utatembea. Na hii unaendelea, unaendelea, safari inaendelea. Mungu akikupenda, haleluya, akikupa utukufu na utukufu na utukufu. Haleluya. Tumetoka kuomba na tumetoka kuambiwa about being yourself, about stopping pretenders. Haleluya. Na sisi ni sisi. Unaona hatuogopi hata kama hatuko wengi. Na sisi ni sisi. Haleluya. Hakuna uoga.
Yes.
Ama bado kuna mtu anaogopa? Hebu uliza mwenzako, wewe kwa nyumba ya baba yako, hey, ambayo sio ya mwanadamu.
Ambayo si ya mwanadamu.
Na wanadamu ni kuwekwa, wamewekwa tu hapo.
Wanadamu wamewekwa tu hapa.
Ha? Lakini nyumba ni ya nani?
Ni ya Baba.
Haleluya. We, nyumba hii hata wale walio wageni, tafadhali sasa ukifika hapa uko mgeni. Haleluya.
Amen.
Uko mgeni tu machoni kwetu, lakini kuna mwenye anakujua kutoka kuzaliwa. Haleluya. Mwenye amekuongoza, mwenye amekuletea wokovu, mwenye amekuinua. Haleluya. Na huyo ndiye hata sasa. Haleluya.
Amen.
Ndio maana nyumba kama hii ya Bwana haitanishi ati Mwangi ama Joseph Church, ha? Ama Mose Church ama Meti Church, ha? Hakuna. Haleluya.
Amen.
Inaitwa Christ is the King.
King.
Haleluya.
Amen.
Christ
Is the King.
Kwa hivyo huyu Kristo mfalme ni mfalme wetu sisi wote, na kila mmoja anafaa kuwa na uhuru wa kumwabudu. Haleluya.
Amen.
Sasa nimekutangazia uhuru ambao uko nao wa kuomba, wa kuabudu, wa kusifu.
Yes.
Hakuna mwenye atakuuliza, hakuna mwenye atakuangalia. Haleluya. Kila mmoja macho yake ameelekeza mbinguni. Haleluya. Ha? Tutazame juu na mambo ya juu, mahali Kristo ali.
Alipo.
Yeah.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hatutaki usiku huu uwe wa hasara kwa mtu yeyote.
Yes.
Eh? Ni nani anataka usiku uwe wa hasara? Eh? Lakini hata ukitaka kuhesabu hata kuwa hasara, hauwezi kuwa. Haleluya.
Amen.
Kitu ya kwanza, kuna baraka ya kuingia peke yake. Hiyo kwanza ulishapokea?
Yeah.
Pokea. Hiyo uko nayo automatically.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Na sasa kuna hizi zingine za kung'ang'ania kuzipata. Haleluya. Ni zile za kusema silali.
Amen.
Ni kama Yakobo amevukisha wake zake, amevukisha watoto, amevukisha mifugo, amebaki kwenye pango. Anamwambia Mungu, sikuachi. Hata iwe asubuhi, wacha iwe.
Haleluya. Ikaanza kushangaa, yani sijawahi ona mwanadamu anashindana na Mungu na anamshinda. Haleluya. Na malaika. Yaani anashindana. Sasa huyo hakushindana na mwanadamu. Haleluya. Aliona wanadamu ni kitu kidogo. Haleluya. Na ninajua kuna mambo mengi umeng'ang'ana na kushindana na wanadamu. Haleluya. Leo ndio mwisho. Haleluya. Maana Mungu yupo. Na anaenda kutuweka katika level nyingine. Walizoea kukuona tu kawaida. Walizoea kukudharau hapo hapo tu. Haleluya.
Amen.
Lakini tunaenda level nyingine ambayo watakuheshimu, wataamrishwa kukuheshimu. Haleluya.
Yes.
Kwa yale Mungu atafanya.
Yes.
Najua saa hizi hata ukijaribu kujitafutia heshima, wakati mwingine ujaribu na ujaribu hauwezi pata. Haleluya. Hadi wakati Mungu atakuheshimisha. Yaani watu wanakuja kwako, na wanakuja na ule mkono wa kunyenyekea. Haleluya. Kwani mnaona ni jambo gumu? Ni jambo gumu?
Hapana.
Sio gumu. Juzi niliangalia president akitaka akipanda mti. Nani aliona? Ilijaa TikTok. Akataka kuanguka. Si aliteleza kidogo? Kwani watu wangapi niliona wakikimbia? Asijaribu tu kuanguka. Na hapo mbeleni wakati yako ameheshimishwa, angepata mtu hata akianguka hata wa kumshikilia. Ama ni ile hey, ameanguka. Na mtu anacheka na mali. Lakini kuna wakati wenye watu watacheka wamalize. Haleluya.
Amen.
Haya, wanaenda kufika anasema haya, kumbe anakuja. Kujitayarisha sasa hata kuandaa mpaka salamu kwako. Sasa hebu ulize Mungu, mimi tu? Mimi. Haleluya. Kwa sababu Mungu haoni watu kuwa wa kawaida, anaona vile yeye amewateua. Haleluya. Hakuna yeyote aliyekuja duniani akuje, na hakuna aliyekuja kukula na kukunywa peke yake. Haleluya. Kila mtu alikuja kwa mpango wa Mungu ambao ulioandaliwa na umekamilika kabla dunia haijaumbika. Haleluya. Na huu mpango ndio tunaofikia. Haleluya. Mungu ulinileta duniani, ukanileta Kenya, mahali kunaitwa Narok. Haleluya. Na sasa ukinileta, ulitakaje? Ni mpango gani uko nao wangu? Haleluya. Niendelee kutimiza, maana mimi sitaki kupoteza. Haleluya. Kuna mtu alikuwa, naomba nikukaribishe kiti kidogo, usisimame sana. Lakini ukisikia ka usingizi kanakuja, uko na ruhusa ya kusimama na kutembea tembea. Sawa sawa. Usingizi ipotee. Kuna mtu mmoja ambaye ni daktari wa nje na alikuwa anakuja kufundisha Afrika. Na akawa anafundisha kuhusu mambo mengi, na akawa amegusia jambo moja, na nikawa nimelichukua kwa ile kiroho. Haleluya. Najua mimi saa zingine niko pale, sichukuangi mambo kawaida kawaida, huwa naichunguza vizuri. Na akawa amesema about the white sugar. Akasema vile imekuwa shida sana kwa watu wengi kwa kukula hiyo sukari. Lakini akawa anasema iko ile kuwa addicted vile hauwezi acha, labda mwili wako ukatae. Sasa lakini akawa amesema ili uachane na hii sukari, kitu ya kwanza yenye unaweza fanya uache ni delay. Delay. Unasema nasikia kukunywa tu kachai kako na sukari nyingi, lakini wacha nisikunywe saa hizi. Wacha nikae kae. Sasa Sasa tena au unasema usinikae tu kama dakika 10, kama dakika 20 tu. Ukiendelea hivyo hivyo unajikuta a day imemalizika kama hujakunywa ile chai. Na ukiendelea kwa huo mtindo utajikuta sasa hata huitaki. Nani amewahi kukula lunch akasikia hata sasa siitaki? Eh? Umeshashiba. Umewahi delay? Eh? So delay. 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 Na sasa hiyo ndio mbinu adui hutumia. Anajua huyu siwezi mshinda. Kile Mungu amempatia ni kikubwa hata kama watu waoni. Haleluya. Hata kama watu wanaangalia sura. Yaani mtu akiinuliwa na Mungu anapita tu. Hii sura inakaa kuhubiri. Ha? Huyu anakaa maombi maombi. Lakini Mungu hata akijaribu kuangalia huyo anasema oi oi. Hakuna maombi. Huyu unamhesabu kwa hesabu baya. Hebu mpeleke jikoni mahali kwa kupika uone kazi yake vizuri. Lakini sura inakaa kuhubiri. Sasa Mungu haangaliangi sura. Nataka tuongee hivyo tu. Mnamalizia, mimi nataja tunamalizia. Amen. Hallelujah. Glory to God. Eh? Sasa nilikuwa nasema mbinu ya adui ni kudelay. Anajua hawezi kukushinda, lakini anajua nikisema nimzuie kidogo, dakika muda kidogo, na unasema si nimezuiliwa tu kidogo, kesho nitafanya. Si nimeshindwa kwenda kukeza tu leo, Sunday si niko nitaenda. Haleluya. Si nimechelewa kidogo, kesho sitachelewa. So inaendelea hivyo, inaendelea hivyo, anakumaliza pole pole. Anakumaliza. Amen. Sasa naona tunaandamana vizuri. Hebu mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Hey! Ni mimi sasa nimeingia katika zamu yangu. Sasa nataka tuingie kwa neno. Sitachukua muda wako mwingi. Maana nataka tukue na maombi, tukue na neno. Sasa sijui hata nitagawa aje. Maana naona niko na dakika, is it that 5 or ni that 5? Ama ni 30? Ama ni 40? Oh. So nataka tuingie katika kitabu ambayo iko na mtumishi wa Mungu Ayubu. Mtumishi wa Mungu Ayubu. Naweza chukua tu yangu. Tumefika pale kwa Ayubu. Ayubu ni moja. Yaani sijamaanisha Ayubu ni kitabu moja tu. Na yaani ni moja tu. Nimemaanisha Ayubu moja. Haleluya. So nataka tusome pale na ninajua tutanenewa na Bwana kila mmoja mahali pale kuna neno lake ambalo Mungu anataka kuzungumza nawe usiku wa leo. Haleluya. Na usione usiku kuwa mrefu. Saa hizi tunaelekea saa 7. Ha? Na ni saa hizi tu tumeingia. Na ni saa hizi tu tumeingia. Haleluya. Na ibada yetu inamalizika saa 9. Kwa hivyo tumebakisha masaa ngapi? Ha? Saa 8? Saa 9. Only 2 hours. Hey. Sasa Mungu nisaidie tu nimeze haraka haraka. Unajua kuna mahali unaambia Mungu nisaidie chakula nikule haraka haraka nisibakishe. Ha? Ama hujai kupika chakula ni mingi na ni tamu. Alafu unasikia hutaki kuacha. Si unakula haraka haraka. Ha? Amen. Na kutayarisha tuingie katika neno.
Na naomba tusome, na kama vile mnavyojua mimi naweza kukwambia nisomee mahali fulani, nisomee mahali fulani, kwa hivyo ukae ukiwa aware. Sawa sawa? Okay. So tusome Ayubu 1. There was a man in the land of Uz whose name was Job, and that man was perfect and upright, and one who feared God and eschewed evil. Pastor Joseph, uko na NLT, naomba nisomee. Na mwingine atayarishe Biblia ya Kiswahili hapo. Maana pia kwa Kiswahili tutasomewa.
There once was a man named Job who lived in the land of Uz. He was blameless, a man of complete integrity. He feared God and stayed away from evil.
Amen. Nani ako na Kiswahili kwa uharaka? Patiana pale.
Biblia inasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Amen. Hallelujah. According to your verse vile tumesoma, unaona kama hakukuwa na uovu ama kulikuwa? Kulikuwa na uovu. Kwa hivyo ni kuepu. Good. So now nataka tuangalie vile huyu mtu alivyojipatiana kwa Mungu hadi akaweza kutambulika mbele za Mungu ya kuwa hakuna mwingine kama yeye. Haleluya. Na Biblia inaanza kutoa ushuhuda wa huyu mtu. Na sasa usiku wa leo kuna ushuhuda unatolewa wako. Haleluya. Kulikuwa na mtu ambaye jina lake aliitwa wewe. Haleluya. Ambaye jina lake aliitwa tena, nyinyi wote mngeniambia mimi. Si mungesema mimi. Haleluya. Ambaye aliitwa sema wewe. Haleluya. Ambaye anaishi katika nchi gani? Narok ni nchi. Kenya, katika kaunti ya na. Sasa huyu mtu ndiye Mungu anaangalia. Huyu mtu ndiye Mungu anaangalia ambaye ni mimi na wewe. Sasa Biblia inasema ni Mungu aliyepanga mipango yote, mahali utazaliwa, mahali utakuwa, mahali utaishi. Haleluya. Na sasa hata akitangaza mambo ya Ayubu, hatafuatilia Ayubu anakuaga wapi. Haleluya. Hata Shetani, kuna mahali Shetani anaulizwa. Hebu nisonge mbele kidogo. And there were Hebu nisome ama tusome kwa haraka haraka yote hapo. Naomba nisomee na Kiswahili kwa haraka haraka hapo ndio tutaharakisha. Number 2. 2.
Verses 2 Biblia inasema kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki.
4.
Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake.
Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao.
5.
Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu ya wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
6.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Mungu. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kupukana na uovu.
Amen. Tufike hapo. Sasa Shetani amejihudhurisha pamoja na wana wa Mungu mbele za Bwana. Nauliza, umeona huyo mtu wangu ambaye hakuna kama yeye? Haleluya. Yaani ikifika mpaka mahali Mungu anatoa ushuhuda wako. Eh? Anasema hakuna. Sasa unajua kuna mahali sasa waovu ni wengi. Unakauntiwa na waovu. Haleluya. Mtakatifu wangu. Haleluya. Mtu wa moyo wangu. Kila mtu ambaye anajiseparate na kufanya mpango wa Mungu ama mapenzi ya Mungu, haleluya, huyo mtu Mungu hujitengea. Haleluya. Nasema hivi, kila mtu ambaye anajitenga na ulimwengu, anajitenga na mambo ya ulimwengu na kufanya kile Mungu alimuleta duniani kufanya, Mungu hujitengea huyo mtu. Haleluya. Na anaondolewa katika jina waovu wengi. Haleluya. Ama duniani kumejaa waovu, na anawekwa kuwa mtu wa Mungu ama mtu wangu. Haleluya. Daudi aliitwa mtu wa moyo wa Mungu. Haleluya. Kwa sababu alikubali kujitenga na wafalme wengine na tabia ya wafalme wengine. Haleluya. Daudi ni mtu aliyetenda dhambi sana. Ati pastor unasemaje sasa mfalme tena mtu mwenye alikuwa wa moyo wa Mungu tena umesema alitenda dhambi sana. Sasa unatuambiaje? Ni Biblia. Haleluya. Yaani mpaka mahali anaangalia ufalme wake anaona mimi ndio mfalme. Mungu alisema tusihesabu hawa wana wa Israeli na wahesabu, na anatumana wanahesabiwa. Haleluya. Na anajua tu kabisa Mungu alikataa. Tumalizie hapo. Na anajua kabisa Mungu alikaa. Baada ya kuwahesabu, Mungu anakuwa na hasira kubwa, anamaliza Waisraeli kuota yao. Daudi anaanguka katika miguu, anamwambia Bwana, ni mimi nimekosa. Haleluya. Usimalize watu hawa, ni mimi nimekosea, mimi ambaye uliyeniita kuwa mfalme juu ya watu hawa. Na kwa hivyo akaamua chagua mambo matatu. Akasema mimi nachagua kuanguka katika mikono yako, maana wewe ni mwenye huruma na rehema nyingi. Haleluya. Turudi hapa. Mimi, wewe, Narok, Kenya. Haleluya. Sasa wewe ni nani Narok? Usinijibu. Lakini nataka hilo swali likae kwa moyo wako. Wewe ni nani Narok? Haleluya. Ni nini ilifanya Mungu akulete Narok? Kana hilo swali bado. Haleluya. Na alikuleta Narok ukiwa kama nani ama ukiwa nani? Siku moja, wacha nikupe story hii. Kuna kijana aliyekuwa anaitwa Yusufu. Kijana tu mzuri, amelelewa kwa kuchunga, mtu anapendwa na baba yake vizuri sana. Yusufu alikuwa anapendwa kabisa, na amelelewa katika hali ya kuchunga. Na Mungu akasababisha apatane na magumu hadi afike kiwango ya kutaka kuuawa, afike kiwango ya kuuzwa, afike kiwango ya kufungwa gerezani, hadi Mungu amfikishe mahali anatakanga awe ama alitaka awe. Haleluya. Na alipofika pale hakuangaliwa masomo yake, lakini aliangaliwa kile Mungu amempatia. Haleluya. Hekima ya kutafsiri ndoto na pia kupanga mipango kulingana na hiyo ndoto. Haleluya. Na alipofanya hivyo, aliinuliwa katika ufalme kuwa wa pili kwa mfalme. Na hakuwa na masomo, na Egypt walizoea masomo. Yaani unaongoza watu ambao ni wasomi, wamezoea masomo, wamesoma masomo yote si hata wakati wa Danieli walipelekwa wasome, eh? Wakati wa Musa Biblia inasema walifundishwa masomo ya Kimisri. Haleluya. Kwa hivyo Misri walikuwa wasomi, lakini mtu hajui chochote kuhusiana na masomo, lakini anamjua Mungu na kumheshimu Mungu na kwenda katika njia za Mungu. Anakaa anawaambia sasa ni mimi nawaongoza. Haleluya. Na mfalme anasema sitafanya neno, haleluya, kama hujaniambia Yosefu. Haleluya. Tuko pamoja. Josefu angejidharau, angeona kuwa mtu wa kawaida tu, lakini nataka kukwambia wewe sio mtu wa kawaida tu, na Mungu haja kuleta ndio ajaze Narok watu. Haleluya. Ati sasa nataka Narok kuwe na watu 100 ambao watahesabu huwa watu 100,000, mamia ama milioni 1. Sasa enda ujazilie huko. Siku moja Yesu akiwa na mitume aliangalia watu, haleluya, vile walivyojaa katika mji. Akatia upande mwingine, akaangalia upande wake, akasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu aliona kulikuwa na watu wengi wameitwa, lakini hawakuwa tayari. Haleluya. Nataka nikwambie hivi usiku huu wa leo, haujaitwa ukuje duniani ukule ukunywe, uoe uolewe, mpate watoto, ujenge, ununue ploti ujenge ama shamba, ununue gari uendeshe, imalizike hivyo, ukufe, uzikwe. Haujakuja hiyo. Haleluya. Kuna mpango wa Mungu, na ndio maana amekuleta katika huu mji, na mimi nimetumwa sasa nikwambie hivyo. Haleluya. Wengine saa hizi mnaonekana watu wadogo, watu wenye hawana kitu, watu wa kudharauliwa, lakini kesho, haleluya, mtaona mahali Mungu atakuwa amewafix. Mna sehemu kubwa ambayo mmeshikilia katika kaunti hii.
Haleluya. Mna sehemu kubwa ambayo mmeshikilia katika nchi hii. Haleluya. Mna sehemu kubwa ambayo mmeshikilia katika. Sasa hapa ni kujichunga na ule mpango nimekueleza wa shetani, wa kuchelewesha, wa kuzuilia. Haleluya. Wa delay, wa kukuonyesha uko mahali pako lakini hauko mahali pako. Haleluya. Wa kukuonyesha umefika lakini haujafika. Hebu angalia vitu ambavyo Ayubu alikuwa nazo. Na Biblia inasema yani ni yeye alikuwa tajiri katika hiyo eneo. Haleluya. Tusimame juu. Fanya hivi. Good. Tuketi. Tuko sawa? Eh? Kabisa? Naomba tumalizie. Sasa alikuwa tajiri katika hiyo eneo. Haleluya. Na wakati huo haikuwa ni kama Narok. Ilikuwa ni kama nchi kadhaa zimeshikanishwa. Sasa huyu mtu akiwa hivi tajiri, watoto wake aliishi kuwaombea na kusimama nao, lakini watoto walikuwa na shida moja. Karamu wanafanya vizuri, wanaenjoy mali ya baba yao vizuri kama wamefika duniani. Haleluya. Waliona wamefika, wanaenjoy mali ya baba yao. Yaani hata baba yao ndiye anakuja sasa kusema wanaweza kuwa wametenda dhambi, wacha nisimame kwa sehemu yao. Haleluya. Lakini naye shetani alipofika, alipoomba ruhusa, hakuwabakisha. Kwa sababu gani? Hawakujijua. Hawakujua sio tu Mungu alitaka, Mungu hakutaka tu wazaliwe katika familia ya tajiri, lakini alikuwa na mpango nao. Kama kungelikuwa na mtoto ambaye angelijitenga na ulimwengu na amchague Mungu, huyo mtoto angekufa. Maana Mungu angesema na roho ya mtoto huyu usiguze. Haleluya. Hapa kuna message mzito. Hawa watu walikuwa wanakula vizuri, baba yao amewaandalia mali, karamu wanafanya vizuri, ha? Lakini hawana sehemu ya Mungu ndani yao. Wanasema sisi baba yetu anatuombeaga. Unajua kuna watu wanasemaga, kuna mtu mmoja nilinena naye akasema, mimi mama yangu ni muombezi sana, ananiombeaga. Hata nikienda kukunywa najua tu mama yangu bado tu ananiombea, ananiombea. Haleluya. Weka hapo tu kiombewa ombewa tu. Haleluya. Lakini kitambaa ya hekalu ilipasu. Kila mmoja ajidhihirishe mbele za Bwana. Naona hapo mlikuwa mmengoja kumalizia. Kila mmoja ajidhihirishe mbele za Amen. Sasa bado hata usiku wa leo tutangoja tuombewe. Ni sisi tutasimama tujijue. Haleluya. Ili tuweze kukua kama vile mpango wa Mungu ulivyo, ili tuweze kufikia sehemu yetu na mipaka yetu. Nataka nikueleze hivi usiku wa leo, kila mmoja na mipaka amewekewa. Haleluya. Na ana sehemu ametengewa. Na ujui katika mji pengine umeinuliwa wewe ndio utainua magorofa katika hii mji. Haleluya. Pengine wewe kiwango kikubwa cha watu kuokoka katika huu mji ni wewe unategemewa. Haleluya. Haujui ni Mungu akona hiyo, ni Mungu akona hiyo ramani, na ni Mungu akona huo mpango ameushika. Haleluya. Unajua watu siku moja Mungu alitaka kuniambia ameniita. Nilikuwa tu kijana tu hivyo, oi, nimeitwa niende nihubiri. Mwangi hajawahi hubiri na anangojewa Sunday ahubiri. Ati sasa unajua ndugu, wewe ndio utatupia neno Sunday asubuhi. Hiyo tu ndio habari nilikuta.
Na sikuwa najua kusema hapana, wala singeambia mchungaji wangu hapana. Hilo neno halikutoka kwa kinywa yangu. Okay? Nilikuwa niko tayari. Sasa mimi nikajipanga wiki mzima niko busy.